Karibu sana katika Mshike Mshike Viwanjani, na moja kwa moja basi tuanze na taarifa ya Simba ambao kutoka pale nchini Djibouti. Kikosi cha Simba mabingwa wa kombe la shirikisho Tanzania bara rasmi watacheza na Al Masry ya Misri katika raundi ya kwanza ya kombe la shirikisho barani Afrika ambayo itaanza kati ya Machi 6 na 7 kabla ya mechi ya marudiano kupigwa wiki moja baadaye. Timu hizo zote mbili zitakutana mara baada ya kupata ushindi kwenye mechi zao za awali, na kwa Simba wataweka rekodi mpya, wameweka rekodi mpya kwenye uwanja wa timu yao ya kwanza huko Djibouti, kutoka Tanzania na Afrika Mashariki na Kati kucheza katika uwanja wa Port Said tangu kutokea kwa mkasa mkubwa wa soka ulioshuhudia watu zaidi ya 70 wakiuawa na wengine 500 kujeruhiwa mwaka 2012. Raymond Nyamuhula anakuja na taarifa ifuatayo.
Dalili za Simba na Al Masry kukutana zilianza kuonekana tangu mechi ya kwanza ambazo Simba alianzia nyumbani uwanja wa Taifa kuialika Gendarmerie ya Djibouti, wakati Al Masry wakirejea kwa mara ya kwanza Port Said kucheza na Green Buffaloes ya Zambia. Simba na Al Masry zikapata ushindi wa magoli 4-0 kila mmoja. Mechi za marudiano Simba ikasafiri hadi mjini Djibouti kwenye uwanja wa El Hadj Hassan Gouled na wakalazimika kusubiri hadi kipindi cha pili kupata ushindi wa goli 1-0, goli pekee likifungwa na nahodha wa wekundu hao kwenye mchezo huo Emmanuel Okwi. Al Masry wakiwa ugenini mjini Lusaka wakaambulia kipigo cha magoli 2-1, matokeo ambayo yanawafanya wasonge mbele kwa ushindi wa jumla ya mabao 5-2. Al Masry walio katika nafasi ya 4 kwenye msimamo wa ligi kuu soka nchini Misri sasa wanarejea nyumbani kuendelea na majukumu ya kitaifa huku wakijiwinda dhidi ya mnyama ambaye atakutana naye mapema mwezi Machi. Mchezo wa kwanza Simba atakuwa mwenyeji uwanja wa Taifa, wakati mchezo wa marudiano Simba atasafiri hadi nchini Misri kucheza na wenyeji wao Al Masry, mchezo utakaounguruma katika uwanja wa Port Said uliopo kaskazini mashariki mwa nchi ya Misri, takriban kilomita 30 pembezoni mwa bahari ya Mediterranean. Hatimaye, tangu kutokea kwa tukio baya la kimichezo, uwanja wa soka kugeuka eneo la mapigano yaliyosababisha vifo vya watu 74 na wengine 500 kujeruhiwa baada ya maelfu ya mashabiki wa Al Masry kuvamia uwanja hadi eneo la kuchezea wakiwa na vitu vyenye ncha kali ikiwemo visu na mapanga. Burudani ya soka inarejea kwa mara nyingine tena na Simba ya Dar es Salaam inaingia kwenye rekodi ya timu za mapema kutumia uwanja huo. Simba si timu ngeni nchini Misri licha ya mara kadhaa safari yake ya kimataifa kukatishwa na mafarao hao. Ana kumbukumbu ya kumwondosha bingwa wa Misri mwaka 2003 Zamalek katika raundi ya pili ya klabu bingwa Afrika kabla ya kuishia hatua ya makundi nyuma ya Ismaili na Enyimba.
Kwingineko katika michuano ya shirikisho barani Afrika CAF, timu ya APR ya Rwanda leo imefanikiwa kusonga mbele kwenye michuano ya kombe hilo baada ya ushindi dhidi ya timu ya Shelisheli ya Reunion. Katika mchezo huo APR iliweza kuchomoza na ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Reunion na hivyo kuifanya APR kusonga mbele kufuatia ushindi mkubwa waliopata wiki moja nyumbani Kigali wa magoli 4-0, na hivyo APR kukutana na timu kutoka Malawi ya Joliba katika raundi inayofuata ambapo APR wataanzia huko Bamako na kumalizia nyumbani Kigali. Mwenzetu Barwan Muuza ambaye yupo katika mji wa Victoria hivi sasa nchini Shelisheli ameongea na kiungo wa APR Mugiraneza Jean Baptiste Migi kuhusiana na ushindi huo ambapo kwao ulikuwa mchezo mwepesi, na kuzungumza pia na Mtanzania anayechezea klabu ya Reunion Rashid Gumbo kuhusiana na mchezo huo na kukiri kuwa ulikuwa ni mchezo mgumu kwao ukilinganisha na kiwango kilichoonyeshwa cha APR.
Mchezo ulikuwa poa, si tulikuwa tumejiandaa, tulikuja na confidence juu tulikuwa tumepata goli 4 nyumbani, lakini pia tulikuja hapa kwa kutafuta ushindi, tulikuwa hatuhitaji draw wala kufungwa, ndio maana tulikuwa tunataka tupate ushindi pia hapa ugenini juu hii timu tulikuwa tumeshaona si timu nzuri sana kuliko sisi, ndio maana tuliweka bidii na tunamshukuru Mungu kwa kupata ushindi leo.
Mchezo ulikuwa mzuri kwa upinzani, sababu mechi ya kwanza tumefungwa leo, ilikuwa kwa away, leo tulikuwa nyumbani tumecheza vizuri, tumefungwa 2-1. Timu yetu jua sababu timu yetu bado changa, kwa hiyo wengi vijana wengi bado wadogo wanakuja. Kwa hiyo tukiendelea wakipata mechi nyingi tutakuwa na experience nzuri kuendelea ushindani.
Shirikisho, timu ya Mauritius ya Port Louis imechakaza timu ya Komoro ya Ngazi kwa magoli 4-1. Master Security ya Malawi imetoka suluhu na Petro Atletico ya Angola ikiwa ni mfululizo wa michezo hiyo. Kesho sasa nao mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara Yanga kesho Watashuka dimbani kuikabili Saint Louis ya Shelisheli kwenye mchezo wa klabu bingwa barani Afrika, ikiwa ni mchezo wa marejeano baada ya kupata ushindi wa goli 1-0 kwenye mchezo wa kwanza uliochezwa katika uwanja wa Taifa. Yanga ina matumaini ya kufanya vizuri kwenye mchezo huo kutokana na maandalizi walioyafanya baada ya kutambua aina ya mchezo wanaocheza wapinzani wao. Nahodha wa Yanga mkongwe Nadir Haroub amewataka mashabiki kuwa na imani kwenye mchezo wa kesho, na mwanamichezo wetu Barwan Muhuza ametuandalia taarifa ifuatayo.
Niko uwanjani mahala ambapo wachezaji wa timu ya Yanga wanashuhudia mchezo wa kombe la shirikisho wakijiandaa na mchezo wao wa kesho, na hapa nipo na Juma Abdul. Vipi, mmejiandaa namna gani kwa mchezo huu? Mko sawa sawa?
Kikubwa kwanza, cha kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutufikisha katika mji wa Seychelles. Tumefika salama na tumefanya maandalizi yetu tukiwa salama kabisa, na kikubwa sisi tunachoomba kesho tuamke salama ili tuweze kupambana katika mchezo wetu wa kesho. Mchezo wa mpira siku zote ni mchezo wa makosa siku zote. Kadri una mpinzani wako anapocheza unatakiwa kumsoma. Kwa hiyo wale jamaa walikuja nyumbani walikuwa wakiamini kabisa kuja kutusoma ili wakija nyumbani kwao waweze kufanya kile ambacho wamejipanga. Lakini kikubwa sisi hapa kama Yanga tumejipanga kuweza kufanya vizuri.
Na hapa niko na nahodha wa Yanga mwenyewe Nadir Haroub, yeye atueleze nini maoni yake kuelekea mchezo wa kesho.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kufika salama. Alafu la pili kwamba tunajua kama mchezo wetu utakuwa mgumu, ila yoyote ambaye atakayepata nafasi basi atacheza vizuri na tuweze kushinda katika mchezo wa kesho. Na ili tuweze qualify lazima tushinde mchezo wa kesho. Kwetu sisi tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mchezo wa kesho.
Haya basi, hiyo ikiwa ni sauti yake Barwan Muhuza akiwa akitokea pale Victoria. Na kwa sasa basi muda huu usiku, hebu tuende moja kwa moja katika mji wa Victoria huko Shelisheli kuzungumza na Barwan. Barwan, kama unanisikia, habari za wakati huu kutokea hapo Shelisheli Victoria?
Philip, nakusikia vizuri sana na hapa hali ya hewa ni nzuri, joto tu ni kali. Kwa wale tunaoishi Dar es Salaam kwa muda mrefu, hakuna tofauti kubwa sana kati ya hapa Victoria na huko Dar es Salaam kwa kiasi kama ilivyo Mombasa na kwingineko ambako ni visiwani, ambako tuseme kwenye pwani ya bahari hii ya Hindi.
Kiujumla, mara baada ya mazoezi kwa timu ya Yanga ya mwisho, umeonaje kikosi cha Yanga kuelekea katika mchezo wa kesho ambao ni muhimu sana kwao?
Kwa hakika kwanza hawajatangaza lineup yao kwa maana ya orodha ya wachezaji watakaocheza, lakini kila mmoja anafahamu kwamba Yanga imekuja hapa kisiwani Shelisheli ikiwa na upungufu wa kiasi kikubwa tu wachezaji wake walio muhimu, niseme wale ambao ni maarufu zaidi na waliozoeleka kwenye kikosi cha kwanza kwa sababu ya majeruhi ya muda mrefu na wale wengine ambao wamepata majeruhi hivi karibuni. Lakini wachezaji waliokuja ni wale ambao pia wana viwango vya sawasawa, wana uwezo wa kuwakilisha timu yao kwa sababu wamesajiliwa, na Yanga imesajili wachezaji wa kutosha kwenye kikosi chake ili iweze kufanya vizuri. Kwa hivyo nimezungumza na meneja pia Hafiz Saleh na amenithibitishia kwamba timu yake iko sawasawa. Nimezungumza na kocha msaidizi hali kadhalika, naye amesema timu yake iko vizuri, hakuna shida yoyote. Walioko hapa wote hakuna majeruhi, lakini wanasubiri kuona pengine nguvu ya atakayoamka nayo asubuhi itakuwa namna gani na wataweza kufaidika vipi na pengine mapungufu na kusema kule ule ulegevu ama kutokuwa imara kwa timu ya Saint Louis ambayo yenyewe hapa walipo wamesema walikoswa koswa katika kiwango ambacho walitegemea wangeweza kutoka angalau sare pale Dar es Salaam ama wangeweza kupata hata ushindi wanavyoona wao, lakini kitendo cha kufika hapa na leo kesho watashuka dimbani hapa Stade Linite kucheza na Yanga ambayo walikosana kosana hapo Dar es Salaam, wanaamini kabisa kwamba Yanga itakuwa mwisho wake umefika. Lakini Yanga wanaamini pia kwamba mchezo wa kesho utakuwa muhimu sana kwao na wao watashinda katika mchezo huu kwa sababu tu timu yao ni imara zaidi kuliko timu nyingine. Walikuwa wanaangalia hata mchezo wa awali wa kombe la shirikisho hapa kati ya timu ya Anse Renoi waliocheza na APR ya Rwanda katika mchezo ambao APR imeondoka na ushindi wa magoli 2-1 na ikionekana kutawala mchezo kwa kiasi kikubwa, na wakisema timu za visiwani zimekuwa ni nyoronyoro kidogo, hazina nguvu, hawana stamina ya kutosha. Inashangaza kidogo, wakati huku watu wanakula samaki sana, protini ni nyingi, lakini hawana stamina ya kutosha. Kwa hakika Yanga wana matumaini makubwa kulingana na hata tumemsikia hapo nahodha wao Nadir Haroub Ali akizungumza jinsi ambavyo wanahisi kwamba wana nafasi ya kusonga mbele.
Labda kwa kumalizia tu Barwan, ukiwa huko, mechi kesho saa ngapi? Alafu Hali ya hewa bila shaka unaweza kulinganisha na ya Dar es Salaam, iko vipi kuelekea mchezo huo?
Ya, la hali ya hewa nimelisema pale mwanzoni, lakini kuhusiana na muda wa mchezo ni saa 10:30 kwa saa za hapo Afrika Mashariki. Huku ni mashariki zaidi, ni katikati kabisa ya bahari ya Hindi, katikati kabisa, mahali ambapo ukiangalia muda ama ile Greenwich inapohesabu nyakati za eneo moja na jingine, huku tuko saa moja mbele kabla ya huko. Kwa hivyo utaona kwamba huku itakuwa ni saa 11:30 za jioni, wakati ambapo huko Dar es Salaam, tuseme Tanzania na Afrika Mashariki yote itakuwa ni saa 10:30 za jioni. Watu waichukue vizuri kwa sababu isiwachanganye. Saa 10:30 jioni ndipo ambapo watatusikia na tutatangaza mechi hiyo moja kwa moja live kutoka hapa kisiwani Mahe ambako mji mkuu huu ni wa Victoria. Kwa hivyo mambo yote, matayarisho yote ya mchezo yamekamilika. Waamuzi wa mchezo huu wote wanne, kwa maana ya refari, wasaidizi wake wawili na mechi yule mechi refari msaidizi wanne, wote hawa wanatoka kisiwa cha jirani cha Madagascar, kisiwa kikubwa kuliko vingine vyote katika bahari ya Hindi katika eneo hili la Afrika Mashariki na Kusini. Kwa hivyo utaona kwamba ni waamuzi ambao wanatoka katika eneo ambalo si mbali sana na hapa ilipo, lakini hii si sababu ya kuingia hofu kwa Watanzania, japokuwa wakati nazungumza na wachezaji wa timu ya Yanga walionyesha hofu yao kuona kwamba waamuzi hawa ni wale ambao wenyewe wanadai kwamba ndio waliwasababisha wakaondolewa mashindanoni katika msimu uliopita walipocheza na Recreativo de Angola katika mchezo wa kombe pia la Afrika mwaka jana. Kwa hivyo waamuzi ndio hawa hawa, sio tu kama wanatoka Madagascar, lakini waamuzi ni hawa hawa. Kwa hiyo wameingia hofu kidogo, lakini nimejaribu kuambia kwamba huu ndio mpira. Kabumbu mara nyingine ni wewe na nguvu zako na jinsi ulivyojipanga.
Asante sana Barwan kutoka hapo Victoria Shelisheli, na tutumai kwamba kesho tutakuwa pamoja naye kutuletea nini ambacho kinaendelea kutoka hapo Shelisheli. Na basi ni taarifa yake Barwan Muuza, na kwa sasa basi tupate mapumziko mafupi afu tutarejea kwa ajili ya taarifa nyinginezo za kimichezo. Karibu sana katika ngwe ya pili. Mzunguko wa 4 wa kombe la shirikisho la Azam Sports unataraji kuendelea hapo kesho kwa mchezo mmoja kupigwa kwenye uwanja wa Sabasaba mkoani Njombe. Njombe mji wanaoalika wana fainali wa msimu uliopita Mbao FC. Afisa habari wa shirikisho la soka Tanzania Clifford Ndimbo ameelezea ratiba kamili ya michuano hiyo hatua 16 ya kombe la shirikisho la Azam Sports.
Februari 24 Singida United wao watakuwa kwenye uwanja wa nyumbani wanamfua, watacheza dhidi ya timu ya Polisi Tanzania saa 10 za jioni. KMC watacheza saa 1 za jioni siku hiyo ya Jumamosi, wakicheza Azam Complex Chamazi, wakiwakaribisha Azam FC. Lakini Jumapili kutakuwa na mechi nyingine ambako Buseresere wao watakuwa kwenye uwanja wa Nyamagana pale Mwanza wakicheza dhidi ya timu ya Mtibwa Sugar. Wakati michezo mingine, mchezo huo wa Nyamagana utachezwa saa 8 mchana, lakini michezo mingine itakuwa ni kati ya Majimaji FC ambao watakuwa kwenye uwanja wao wa nyumbani pale Majimaji Songea wakiwakaribisha Young Africans kwenye mchezo mwingine huo wa kombe la shirikisho la Azam. Lakini pia vile vile Ndanda FC wao watakuwa ugenini, watacheza dhidi ya timu ya JKT Tanzania. Mchezo utachezwa saa 1 za jioni na utachezwa pale Azam Complex Chamazi.
Ratiba hiyo, mchezo mmoja wa raundi ya 4 ya kombe la shirikisho la Azam Sports unataraji kuchezwa hapo kesho katika uwanja wa Sabasaba mjini Njombe na kuikutanisha timu ya Njombe mji na Mbao FC ambao kila mmoja wanatafuta nafasi ya kusonga mbele kwenye michuano hiyo. Taarifa zaidi na Emmanuel Kalemba kutoka Njombe.
Wakiwa ugenini katika uwanja wa Sabasaba mjini Njombe, timu ya Mbao kutoka jijini Mwanza wameendelea na mazoezi kwa ajili ya mchezo wa kesho, huku mwalimu na nahodha wakieleza namna walivyojiandaa.
Nikicompare na last time timu nilikuwa nayo, kuna ka experience kamoja kameongezeka kwa vijana wangu, afu pia na kuna wengine hawakuwepo wamepona. Kwa hiyo na imani kuwa itakuwa ni good game, japokuwa ni tunaheshimu na wapinzani wetu afu na wako nyumbani. Kwa hiyo tuko pale kujitoa na kuomba Mungu tuone atatubariki.
Nafikiri maandalizi yetu ni mazuri kwa mchezo wa kesho na Tunategemea matokeo mazuri. Tunaomba Mungu atusaidie ili tuweze kupata matokeo mazuri.
Naye mwalimu wa Njombe Mji Ali Bushiri anabainisha namna kikosi chake kilivyojiandaa.
Tumejipanga vizuri na timu inabadilika kadiri siku zinavyokwenda. Tokea nimeanza kuwa train inabadilika kwa sababu yale mapungufu ambayo nimeyaona ndio niliyavamia haraka kuweza kuweka sawa, kiasi ambacho sasa hivi wachezaji washakuwa wanaelewa kucheza as a team, lakini pia ile style ambayo nimekuja kuwafundisha basi wanakwenda nayo vizuri, na kuna kitu kinaitwa positional sense. Sasa hivi imekuwa kila mchezaji kwa mujibu wa nafasi anaocheza anajua majukumu yake.
Mchezo wa shirikisho la kombe la Azam kati ya Njombe Mji na timu ya Mbao utafanyika hapo kesho katika uwanja wa Sabasaba mjini hapa. Emmanuel Kalemba, Azam Sports, Njombe.
Kwa mabingwa wa Afrika Mashariki na Kati Azam FC wameingia kambini kujiandaa na mchezo wa mzunguko wa 4 wa kombe la shirikisho la Azam Sports utakaopigwa katika dimba la Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam dhidi ya timu ya KMC. Taarifa zaidi hii hapa.
Afisa habari wa Azam FC Jafar Eid Maganga amesema mchezo huo ni muhimu kwao kwa kuwa wakifanikiwa kushinda wataingia hatua ya robo fainali ya michuano hiyo, huku dhamira na lengo likiwa ni kufika fainali ya michuano hiyo na kutoa ubingwa msimu huu.
Sisi kama Azam FC, kwanza tunashukuru Mungu ni kwamba wachezaji wetu wengi sasa hivi waliokuwa majeruhi tayari wameshapona. Tuseme kama vile 98% ya wachezaji wote ni wazima na wote sasa hivi wameanza mazoezi pamoja, ukiondoa mchezaji mmoja tu Himid Mao ambaye yeye ndio majeruhi, lakini waliobakia wote ni wazima. Niseme tu kwamba tunakwenda katika mchezo huu, lakini tunakwenda kwa tahadhari kubwa sana, kujua kabisa kwamba KMC ni timu nzuri na timu ambayo kwa uwezo wao waliokuwa nao wameweza kupanda katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu baada ya kutangazwa rasmi ni kuwa ni moja miongoni mwa timu ambazo zimepanda. Kwa hiyo ni timu ambayo tunaenda kucheza nayo, ina mwalimu mzuri, mwalimu Minziro. Lakini sisi kama Azam FC ni kwamba tutaingia kamili, kwa maana
Maganga amesema nahodha wa timu hiyo Himid Mao Mkami atakaa wiki 3 nje ya uwanja baada ya kugundulika ana uvimbe wa damu kwenye goti.
Himid Mao atakuwa nje ya pitch au hatocheza kwa wiki 3. Atakuwa nje wiki 3, baada ya wiki 3 basi ataanza mazoezi mepesi mepesi na kuweza kurejea uwanjani, lakini hana fracture ya aina yoyote ambayo labda ingemfanya ashindwe kucheza. Ni uvimbe ambao anao na tayari ameshampatia dawa mbadala, amezianza na atazitumia hizo dawa mpaka hapo baada ya wiki 3, basi atakuwa yuko vizuri na atazidi kurejea uwanjani kushirikiana na wenzie.
Azam FC wameingia mzunguko wa 4 wa kombe la shirikisho la Azam Sports baada ya kuwafunga Mashujaa FC ya Morogoro magoli 5-0 kwenye mchezo uliofanyika katika uwanja wa Jamhuri Morogoro.
Okay, basi hiyo ndio taarifa ya kwa timu ambazo zinashiriki mashindano hayo huko Korea Kusini, wakiwa wamekutwa na dawa za kuongeza nguvu michezoni. Si vizuri, sio vizuri kwa wanamichezo kutumia hizi dawa kwa sababu inakwamisha karia ya mchezaji katika michezo ya aina yoyote. Na basi kwa nukta hiyo tunafika tamati ya michezo haswa viwanjani. Basi tukutane tena kesho katika mfululizo wa michezo. Yanga ikumbuka anacheza huko Shelisheli dhidi ya timu ya Saint Louis. Kwa hiyo usikae mbali kuweza kufuatilia nini ambacho kinaendelea kila nukta kufikia hapo kesho. Kwa sasa ni kwage tu, usiku mwema.